Bwana asifiwe. Naanza kwa kumnukuu baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Leo hii mengi ambayo tunayajua ni yale ambayo wao wametaka tuyajue. Mifumo yetu ya elimu, katiba, dini, zote tumepewa, tumezipokea kwa mikono miwili, na kwa vile tayari tushakuwa programmed, tushakuwa brainwashed, kila tunachopewa mpaka leo hii tunakipokea kama kilivyo. Sasa swali linakuja, je, kiko sahihi? Je, kina ukweli? Je, kinafaa kufatwa? Wanafuse, ni wakati mwafaka wa sisi wenyewe kujijuza wenyewe kwa kufanya utafiti. Acha yale tuliyopewa, tumeyapokea, tuyaweke pembeni, alafu tufanye utafiti na kujijuza sisi wenyewe. Tutoke kwenye comfort zone, tuanze kujiongeza kwa nia na lengo ya kujua njia iliyonyooka ya kwenda kwa muumba wa mbingu na ardhi, na kwa nia hiyo yeye atatushika mkono. Narudia tena kauli ya Nyerere, akili za kuambiwa. Malizia Mwanafuse kwenye comment section.
A house or a laptop? Which one do you think is worth more? Well, definitely not the house, because it not only costs
Albert Pike. Albert Pike ni mtu muhimu sana kwenye historia ya Freemasons. Alikuwa ni Freemason wa shahada ya 33. Hii ndo ranki ya juu kabisa katika shahada. Alikuwa ni mchawi na alikuwa ni Grandmaster, kiongozi mkuu kabisa kwenye Freemasons. Leo tunarudi nyuma takriban miaka 150 mpaka mwaka 1880 mwezi wa 5 Mei tarehe 24. Tunaenda kupitia barua ya Albert Pike aliyoituma kwenda kwa Giuseppe Mazzini mwaka 1871. Wanafuse, na kuahidi tukiangalia hii video tukaisikiliza mpaka mwisho wake utapata vitu ambavyo vitakuwa vina faida. Ila wanaopata shida na makala yangu ni watu ambao huwa wanataka au wanatamani kusikia vitu ambavyo vinawafurahisha wao na vinaendana na itikadi yao. Mimi nakuletea vitu ambavyo wewe unahitaji kuvijua, hata kama ni chungu, hata kama ni kinyume na itikadi yako au elimu yako uliyofundishwa. Ila ninachokuahidi, nitakuletea na ushahidi na facts and logic, sio maneno tu ya kutoka mtaani. Barua ya Albert Pike kwenda kwa Giuseppe Mazzini ilionyeshwa kwenye maktaba ya makumbusho ya Uingereza huko London hadi mwaka 1977. Sasa tumwangalie Giuseppe Mazzini ni nani? Huyu aliandikiwa barua na Albert Pike. Alikuwa ni kiongozi wa mapinduzi wa Italia wakati wa miaka 1800, 1800s, na vile vile alikuwa ni mkuu wa Illuminati. Kwa hiyo barua imetoka kwa Freemason imeenda kwa Illuminati. Sasa tunaipitia hii barua. Albert Pike anaongelea vita vitatu vya dunia, na nukuu, vita vya kwanza vya ulimwengu lazima vifanyike ili kuruhusu Illuminati kupindua mamlaka ya kifalme Urusi na kufanya nchi hiyo kuwa ni ngome ya ukomunisti usioamini dini, kwamba hakuna Mungu. Mifarakano iliyosababishwa na agentur, yani hapa akimaanisha agents, mawakala wa Illuminati, kati ya miliki ya Uingereza na Ujerumani itatumika kuanzisha vita hivi. Mwishoni mwa vita, ukomunisti utajengwa na kutumika ili kuharibu serikali zingine na kudhoofisha dini. Kwa kweli isingi kuwa kuhofia kukuza hii, yani wanafuse hii barua peke yake na uwezo wa kuichambua zaidi ya masaa matatu, manne, matano, kwa sababu kila anachokisema, ukifuatilia vita vya kwanza vya dunia ambayo tulitoka kuongelea katika A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, kwamba vilipigana kati ya Uingereza, Italia na nchi zingine, na upande wa pili kulikuwa kuna Ujerumani pamoja na Russia na Ottoman Empire. Sasa hivi vita ukichambua, ukiingia ndani utakuja kugundua jinsi Uingereza ilivyoomba msaada wa Russia na Russia ikasaidia, alafu baada ya kufanikiwa alichokifanikiwa ndio walisababisha Bolshevik Revolution. Anyway, sitaki kuingia, ila Na nishaongelea before kwamba vitu vyote huwa wanaviweka wazi. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, kaangalia movie ya Kingsman ile ya tatu, The Deception, utaona kwamba alikuwa mfalme wa Russia na Waingereza walikuwa ni ndugu na wakasalitiana. Ukiangalia movie kama League of Extraordinary Gentlemen utaelewa jinsi World War I ilivyofanyika. Everything iko kwenye movie. Juzi nilikwambia nendeni mkaangalie movie inaitwa Lawrence of Arabia, mtaelewa jinsi World War I na jinsi Waingereza walivyoingia na kuwageuza Waarabu dhidi ya Ottoman Empire na wakafanikiwa mpaka natengenezwa Saudi Arabia. Nendeni katafuteni hizi movie muziangalie. Hii barua imeandikwa kabla ya vita ya kwanza vya dunia kutokea, na kilichotokea ndo exactly alichokiandika hapa, vita vya pili vya dunia. Yaani mwanafunzi, sikiliza hii barua ambayo iliandikwa kabla hata ya vita vya kwanza vya dunia, alafu angalia matukio yaliyotokea na angalia jinsi gani mambo yaliyoenda kadri yalivyoandikwa. Anasema na nanukuu, vita vya pili vya ulimwengu lazima vichochewe kwa kutumia fursa ya tofauti kati ya wafashisti na wazayuni wa kisiasa, Zionist, Wayahudi wale. Vita hii lazima iletwe na Nazism. Kipindi wakati barua inaandikwa, Nazism ilikuwa bado haijulikani. Vita hii lazima iletwe ili Nazism iangamizwe na kwamba uzayuni wa kisiasa uwe na nguvu ya kutosha kuanzisha taifa huru la Israel huko Palestina. Naomba niulize, hii ni mwaka gani? 1880. Hapa ameanza kuongelea kwamba tofauti kati ya Zionisti wa kisiasa pamoja na wafashisti. Kaongelea Nazism ambayo bado ilikuwa haipo madarakani, wala Adolf Hitler alikuwa hajaingia madarakani wala hajategemewa kuingia madarakani. Kaongelea kutengenezwa kwa taifa la Kizionisti la Israel, Palestina, na mambo yameenda kama alivyotabiri. Sasa tuingie vita vya tatu vya dunia.